Adhabu zinazotolewa kwa wale ambao wanahusishwa na imani za kishirikina. Wako ambao wanaamini kwamba pengine adhabu zimekuwa ni nyepesi, ndio maana matukio yameendelea kujirudia. Tulikuwa tuna adhabu kali kubwa, pengine hata ya kuhusisha timu kukatwa alama, inaweza ikatuondolea kadhia hii. Unasemaje Magere?
Mi siku zote huwa ninapenda nianze na kwa nini. Kwa hiyo kwa nini yangu ninayoimaanisha hapa, inawezekana viongozi hawahusiki au wanahusika au vyovyote vile. Tuanzie hapo kwanza, kwa nini vinafanyika? Yaani kama watu wameingia mfukoni, wamesajili wachezaji, wanalipa mishahara kwa wachezaji, wanalipa mishahara kwa makocha, zinatoka hela kwa ajili ya usafiri, zinatoka hela kwa ajili ya malazi, zinatoka hela yani kwa vitu vingi sana kuandaa timu. Kwa nini vitu vinafanyika? Kwa nafikiri kwanza tungeanzia kama hivyo Boimanda alivyosema wanakaribisha, nafikiri bodi ya ligi, kwa sababu wajumbe wenyewe ndio hao vilabu, kwa waitwe, jamani, kwa nini hivi vitu vinafanyika? Kwanza tuanzie hapo. Yaani kwa nini vinafanyika? Najua sasa hivi wanaosikiliza watakuwa wananiambia, Mbangile wanajifanya ujui. Okay, mimi ninajua, lakini je, kwa nini vinafanyika? Wenyewe kwanza, je, wako okay hivi vitu kufanyika? Yaani wenyewe wanaona ni sawa kufanyika? Hapo kwanza pia. Kama hawaoni sawa, je, inakuwaje mpaka vinafanyika? Wanakuwa aware, wanajua kwamba hivi vitu kuna mtu anaenda kuvifanya, au tu wanakuaga tu ni watu tu ambao wako kwenye ambao hata kwenye timu hawapo, labda tu wana mapenzi tu ya timu, wanajaribu kufanya hivyo bila viongozi kuwa aware.
Hatupaswi kufanya hivi. Kwa kila mtu anakuwa analifahamu. Au unasemaje jamani?
Itengenezwe tu kanuni nzuri ya adhabu.
Nafikiri iwe kali, adhabu iwe kali.
Na adhabu kali, unajua adhabu kali.
Adhabu iwe kali.
Ukitaka adhabu kali ni lazima ihusishe maumivu ya mashabiki.
Ndio, yes.
Na maumivu ya mashabiki sio kwa eti kutoingia uwanjani, sijui baba, maumivu ya mashabiki
Ni timu kukatwa point.
ni alama.
Kuna timu kukatwa alama
Sio kwamba wasiingie uwanjani.
Sasa usipoingia uwanjani wewe unamuumiza vipi?
Timu ikatwe point zile.
Ile inamgusa mpaka yeye mshabiki. Ataanza kuambia jamani viongozi ala ala bana.
kwa sababu hizo.
Tusifanye hivi.
Hatutaki tena hayo mambo.
Sports Arena.